Okay, nilikuwa nimeongea before wamoja wakuje, lakini wengine wakakuja. Amen.
Amen.
The reason why I came here it is because nawapenda, si ndio? Mungu ametupenda akatuonyesha upendo, akasema na nyinyi mwende mupendane.
Usijali jinsi ulivyo, maisha yako nani yako nayo? Ni Mungu.
Mungu.
Nani atakayeweza kuyatoa pale? Hakuna. Kwa hivyo wewe kubaliana na kile Yesu amefanya tu katika maisha yako, na wewe huwezi kujiweza kujitoa mahali ulipo.
Amen.
Utakapokubalia Kristo atakuondoa akufikisha mahali kina Jesse na wengine wako. Amina.
Ngapi? Leo ni tarehe 31.
30.
Ambapo
30. 30.
Pole lakini 31.
31.
Wewe umechelewa bado uko jana.
Oh, lakini sijachelewa sana.
Tukiruka mwaka chunga usikue nyuma. Tusikuache nyuma.
Baadaye.
Umerudia wewe, umeshakuja tena.
Baadaye. Acha tusikie.
Wacha kuficha. Wewe nimekuona mara
Acha watoto wetu.
Mama, si wacha tusikie. Wasikie kwanza, tutawapea hata kuna zingine hapa. Sawa.
Tunaipatiana pande gani?
Tusikie sasa. Ongea sasa dakika kidogo tusikie ni nini.
Happy New Year in advance.
Happy New Year tu.
Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 31.
30.
Ambapo
30. 30.
Pole lakini 31.
31.
Wewe umechelewa bado uko jana.
Oh, lakini sijachelewa sana.
Tukiruka mwaka chunga usikue nyuma. Tusikuache nyuma kweli.
Sawa.
Leo ni tarehe 31.
Okay.
Tuna expect kuruka mwaka.
Ngoja kwanza hiyo video. Sawa pia.
Tuna expect kuruka mwaka usiku huu wa leo. Na ninaomba sana turuke mwaka vizuri na lot of encouragement na nini na hizo nini venye mnatupatia hivi, tukue willing kupatiana. Hata next year tukuje wengi pia, tusikuje tukupewa, tukuje kupeana pia sisi.
Ndio.
Tukue wengi tunapeana, tuite watu hata kutoka nje mbalimbali, ikuwe ni sherehe kubwa. Ni kweli, na ikuwe disciplined, a bit of indiscipline kidogo, lakini haikosagi. Exactly, si ndio? Kwanza kitu ya kwanza hapa,
Center please.
nashukuru kwanza kiongozi wa hapa anaitwa Samuel ule pale anaitwa Kitonga.
Samuel Kidonga. Kidonga.
Ndio founder na member wa hapa.
Kidogo.
Tukiwa pamoja tumekuwa kadhaa, wawili, watatu, wanne. Wenye tuko hapa sasa hivi ni mimi na yeye. Hao wengine kidogo wamekuwa na shughuli na safari kidogo kidogo za hivi msimu ya Krismasi. Na karibuni sana. Tumeshukuru sana kuwaona. Hatukuwa najua leo ati itakuja ikuwe siku kubwa. Ili happen tu hivi akatuambia na kuna mandugu zetu na madada zetu wanatukaribia, wanakuja kutukaribisha na watatuletea kitu ya kukula. Kwa hivyo msiende kukula. Kama kuna hoteli imefunguliwa, mahali utaenda hivi, hebu jaribu hata upite, hata kuko na njaa aje ukuje ukule ushibie hapa. Kama kuna mtu hajashiba, pole sana, utaenda utafute hiyo hoteli yenye ulikuwa unaenda kutafuta uende ushibe. Lakini tumefurahia sana.
Yes.
Na siku ingine, siku yoyote, karibuni sana. Hii inaitwa Simplicity. Kwa wale waijui. Ndio inaitwa Simplicity. Na ni park, ni ya community.
Ndio jina ya huyu mama.
Simplicity. Mama Jesse, mimi najua anaitwa Mama Jesse. Ni jirani yangu pale. Namjua anaitwa sasa sikuwa najua inaitwa Simplicity. Nice to know you. Na alisema kitu ya kwanza hata kitu ili nini hivi hadi kwanza nikasema, alisema yeye ni mtoto, ni mama wa watoto watatu.
Ni hao wameniita.
Ndio.
Na watoto watatu, kitu ya kwanza siwezi penda wakuje wapate tukiwa kwa community inakaa hivi. Ni kweli. Watupate tukiwa kwa nini environment imetulia, tunaelewana, tuko na same goal. Unaona, ya kuenda mahali nyinyi muko ambapo ni kwa kanisa ya Mungu. Ni kweli. Kwa hivyo asante sana. Simplicity.
Na ufanye simplicity kuwa simplicity. I think hiyo ndio kitu ilifanya. Hiyo ndio kitu ilifanya ufanye nini?
Shangwe shangwe.
Simplicity ndio hiyo jina yako ndio ilifanya ukaamua. Si mara ya kwanza amefanya hii kitu hapa.
Na si mara ya pili.
Si mara ya kwanza na itakuwa mara ya mwisho. We hope so na tuna thank God.
Shukuru na
Na nitamfikia huyu, nitamfikia.
Tumekuwa hadi team.
Mnafanya kitu poa sana. Tumekuwa na challenges na mmeziona, but despite the challenges, nyinyi wenyewe mmekuja mmetuonesha kuna venye tunaweza zi overcome.
Hata kurudisha nyuma marudi.
Tumalizane na hizi nini, hizi vitu zote, lakini ni kwa sababu ya njia moja. Njia moja yenye wengi hawataki kuikubali. Sasa kitu kingine nitafanya, nitashukuru mamu wetu, our spiritual mother. Ametuongoza hapa na praising and worshiping. Kuna mahali tunaenda tunakosea.
Lakini shangwe pande zote.
Shangwe, sisi tunasemaga shangwe na shangwe kwa jina la Yesu.
Hiyo kwanza makofi.
Amen.
Makofi, shangwe kwa jina la
Amen.
Karibu sana.
Sawa,
Sikukuona tena. Ni mara ya kwanza nimekuona.
Na utaniona tena.
Na karibu sana. As a community tutaendelea kuinfluence watu wakuje watufanye watujoin, ndio na wewe ukuje uminister.
Eh. Mama Nyonge. Yes.
Ni kweli.
Utakanyaga unga.
Na wewe pia pande zingine endeni mtusaidie kuvuruta watu wengi wa Mungu wakuje wajaribu kuonyesha vijana hapa chini njia na mwenendo mahali tunafaa tuelekee.
Eh. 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 Eh.
We are growing.
Eh.
Mimi kuna time tulikuwa vijana hatukuwa tunataka kusikia kitu kama hii. Hello? Hello.
Hello.
Hello?
Yeah.
Hello. Tumenyamaza, tumetulia.
Eh.
Kuna time hatukuwa tunataka kusikia ati tunaweza elekea, kuna mwelekeo tunapelekwa.
Eh.
Sisi tunajua tuko na mwelekeo yetu kama sisi vijana.
Eh.
Sasa kama saa hizi Gen Z hivi unasikia tunafaa kwenda hivi, tunaenda hivyo, lakini tukicontrol tuambie tunafaa kwenda hivi, lakini lazima tukuwe na nini?
Eh. Eh.
Tukuwe discipline na tukuwe na nini ya God. Lazima tukuwe na roho ya God hivi ndani yetu inatusaidia. Na nyinyi kama watumishi wa Mungu wenye mmetumwa, hatutumagwi wote.
Eh.
Juu tungetumwa wote, si wote tungetoweka, tungepotea njia.
Eh.
Kwa hivyo endeleeni kutusaidia spiritually,
Eh.
financially kama mtaweza pia, na hiyo chakula ikujage kila wakati.
Eh.
Na I hope pia kesho tarehe 1 pia itakuja.
Amen.
Asanteni.
Eh.
Na ikuje mingi kuliko ya leo.
Eh.
Asanteni sana. Kwanza kwa sababu hiyo chakula ni tamu.
Eh.
Ni tamu. Watu wameshiba.
Eh.
I think watu wameshiba. Na ndio maana hata wengi hawayuko kwa sababu wenye wameshiba pia hakuna, sidhani kama kuna complaint.
Eh. Eh. Eh.
Kama kungekuwa na complaint.
Roni kuja. Unajua na rap.
Nani? Tunasalimiwa. Ni sawa. Acha kwa hii nafasi kwanza nipatie ndio atuandikie watumishi wa Mungu, tupatie Mama Jesse hii nafasi atusalimie, atuambie the reason to why ametuletea hii ni nini, anatuleteaga kwa nini unatuleteaga chakula, atuambie tu.
Eh. Apokea hao watu. Eh. Eh. Hagarara hariya uvuge cyane.
Karibu, karibu sana.
Nilikuwa nimeongea, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hagarara hariya uvuge ijambo. Eh.
Okay, nilikuwa nimeongea before wamoja wakuje, lakini wengine wakakuja. Amen.
Amen.
The reason why I came here it is because nawapenda, si ndio? Mungu ametupenda akatuonyesha upendo, akasema na nyinyi mwende mupendane, si ndio? Saa hii niko na watu nimekuja nao. Mara ya kwanza nimekuja kikuwa na huyu peke yake, Maranatha sijui mnamkumbuka. Yeah.
Alikuwa hapa.
Lakini because of love of God kuna wengine wamejoin. Amen. Nataka niwaonyeshe watu wenyewe tumejiandaa, tukasema ati acha tupigie hao watu, tuwaonyeshe upendo, tuwaambie kama Mungu anawapenda. Mmoja ni mama wetu ule,
Anaanza basuhuza.
Kuja tokea mbele.
Kwa hiyo tusalimie mama yetu.
Atakuja kusema, nataka kwanza niwaonyeshe.
Mamake alikuwa anakuambia kuja
Nataka kwanza niwaonyeshe watu wote ndio mama akuje kuongea, si ndio?
Ndio.
Maranatha ndio huyu mumemuona.
Amen.
Huyu anaitwa Mama Jaden. Na yeye hii ni mara ya pili tumekuja naye, nimemuonyesha naye akawapenda.
Anafanya kazi yetu ya
Kuna wasichana wengine.
Mwenge.
Kuja baba.
Wengine ndio huyo.
Mwingine ndio huyu, ako na mke wake anasikia Kiingereza tu, asikie Kiswahili.
Bena na Paul wanaongea Kiswahili
Bena na Paul. She understand only English.
English
But kutoka Uganda, but she love us, si ndio?
kutoka Uganda.
Uganda.
Tukwebaza. Tukusanyukire nyo.
Huyu Jackie leo naye, huyu Jackie leo na yeye tumemwambia tutawatembelea, na yeye aka contribute akakuja. Amen.
Amen.
Kuna mwingine mwenye ako na mtoto wangu anaitwa Teta.
Amen.
Teta ndio yule ako na mtoto, ako na babe, na yeye ame contribute. Hadi kuna sister yake mkubwa tumemwambia tutakuja hapa, na yeye aka contribute, si ndio? Mnasikia kitu moja tu ni naamini, ukiamini neno moja tu Mungu anafanya, si ndio?
Anajaza.
Mimi nimeleta hiyo idea. Sikukuwa hadi na pesa, si mnanijua na mimi ni wa hapa.
Ukweli.
Nimeleta hiyo idea.
Na ikakuwa.
Lakini wenyewe nimemeet na watu wenye wako na upendo, tukashare vikakuwa. Hivyo usikose kusema ati hii kitu itakuwa, si ndio? Una tabiri vizuri, one day utaamuka ukute uko na vitu na vitu mingi. Hii sasa ndio timu tumekuja nayo. Nataka muipigie makofi kabisa.
Shangwe shangwe.
Ya hata mama ongee kidogo tu, kisha mwenyewe atamalizia, tutapea pasta.
Nipa.
Na pasta tumekuja naye, amekuja kwa njia, amemeet na Papa Jesse wakakuja.
Na mimi pia.
Amen. Hata hakukuwa na jua. Mungu akubariki pasta. Papa Jesse yeye mnamjua, yeye ni kama mimi, ni Mama Jesse. Na yeye Mungu amubariki kunitia nguvu ndio tupate kukua na hii uwezo wa kunini. Hata ongea neno moja kisha akaribishe pasta na yeye tumalizie.
Karibisheni mama. Haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Wacha niseme nimefurahi sana kuja hapa na kukutana na wengi na wengi, maisha yenu imebadilika. Kama ya huyu kijana imebadilika.
Amen.
Nimemwambia kutoka leo sio zero.
Yeah.
Amen.
Wewe ni nini kutoka leo?
Sema, sema.
Victory. Victory. Yes. Kwa hivyo maisha yenu leo Mungu ameibadilisha.
Amen.
You are the sons of God. Walk in power and authority. Mtembee kwa power na authority. Msifanye yoyote awaambie mko chini, mko juu, Mungu amewainua. Kwa hivyo upendo ya Mungu iwe na nyinyi hata hii wakati wa mwaka mpya, na mjue mwaka mpya inaokuja, mko na nguvu na mamlaka katika jina la Yesu.
Amen.
Tunawapenda na tutarudi tena.
Amen.
Na tutapatia pastor ndio aombe na atubariki.
Sawa. Pastor,
Pastor, neno ni lako.
Pastor, neno ni lako.
Amjambo.
Pastor baba.
Hatujambo.
Tunashukuru Mungu sana katika nafasi hii ya kujumuika nanyi.
Kuja pastor.
Sijai kuwa kujua hata kuna uwanja mzuri hapa. Leo ndio nimeambiliwa na nimejaribu kutafuta na hatimaye nimefika. Nashukuru sana. Nashukuru familia ambayo imeandaa hii sherehe ya siku ya leo. Nimejulishwa leo saa 5 na Baba Jesse, na nikajaribu nilikuwa busy somewhere, nikajaribu kusema hata tafadhali niache, niko na shughuli inanifinya. Lakini akasema pastor, tafadhali nakuja na kualika ukuje utufanyie maombi. Kwa hivyo singekataa, na mimi nikakubali kwamba nikuje nishiriki naye. Nimefurahi sana. Nimefurahi watu karibu 100 wanakuja kuhudhuria sherehe hii. Ndio sio rahisi hivyo. Mbarikiwe sana, mbarikiwe sana.
Amen.
Wale umehudhuria katika uwanja huu vile mama amesema, hamtabaki kuwa vile tena. Lazima maisha yenu ifanye nini? Ibadilike. Kwa hivyo naomba kwamba kabla sijaomba nisome fungo moja. Si mtakubali?
Amen.
Moja tu, sitaki mingi.
Moja tu.
Nitasoma kitabu ya Wakolosai. Wakolosai 3.
Wakolosai 3.
Wakolosai 3. Wakolosai 3. Nakuwa mfupi kwa sababu masaa imeenda. Wakolosai 3. Paulo anaambia watu wa Mungu hivi, jambo la maana sana kwenyu na hata kwangu, jambo la maana sana. Wakolosai 3 mstari wake wa 3 inasema hivi, kwa Kiingereza ni Colossians 3 verse 3 inasema hivi: kwa maana, hebu tusikilizane, naomba tusikilizane.
Ndio, ndio.
Hii ni saa ya pekee kuliko saa ingine sasa, unajua hata kuliko ile ya kukula. Inasema hivi: kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Masihi katika Elohim ama katika Mungu. Anasema yoyote ambaye amezaliwa duniani na Yesu amemkufia, maisha yake ameificha kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hivyo vile uko hivi, hata vile uko, usijali jinsi ulivyo, maisha yako nani yako nayo? Ni Mungu.
Mungu.
Nani atakayeweza kuyatoa pale? Hakuna. Kwa hivyo wewe kubaliana na kile Yesu amefanya tu katika maisha yako, na wewe huwezi kujiweza kujitoa mahali ulipo.
Amen.
Utakapokubalia Kristo atakuondoa akufikisha mahali kina Jesse na wengine wako. Amina. Yes, hivyo tu, hakuna rua ngumu hapa wa yoyote, na usione kwamba katika maisha yako kuna kitu umechelewa. Haujachelewa. Your future still is bright. Mbele yako inafanya nini? Inang'aa. Unajua kuna watu anaona hii maisha yangu sasa imefikia, ana sina matumaini. Hakuna. Hata wakati Ibrahim alifika miaka 100 hajapata mtoto, bado tumaini lilifanya nini?
Alikuwa na tumaini. Iliendelea.
Ilikuwa. Kwa hivyo hamjachelewa. Hakuna mwenye amechelewa, ni mwenye amelala kaburini.
Ndio.
Huyu ndio peke yake. Lakini mlio hai usiruhusu hope kwamba maisha imefikia mwisho. Bora maisha yako imefichwa na nani? Na Kristo ndani ya Mungu.
Na Mungu.
Kwa hivyo msije mkajione kwamba sisi hatufai, sasa sisi maisha yetu hata imefikia mwisho.
Mkatupa tumaini.
Hamna. Yesu amekuhitaji, ni wa thamana sana hata kuliko mimi.
Yes.
Unajua hivyo? Mbingu inatamani kukuona kuliko mimi sasa. Kwa hivyo wana wa Mungu ambao mmehudhuria katika uwanja huu, ubarikiwe.
Yes.
Vile nimesema sitaki kuongea mengi, naongeanga mengi. Mungu awabariki. Mwaka mpya unapoingia, ukae chini, mkae chini jioni ya leo.
Yes.
Unakaa chini unaposhukuru Mungu, maana utaenda kwako uweke magoti chini umwambie, jamani, mwaka mzima Bwana Mungu yani ulinipenda kiasi gani? Maana wengine wamefanya nini? Wamekufa, lakini mimi nipo. Halafu unakaa kwa meza uanze kuangalia katika hii mwaka wa 2024 ni faida gani nimeleta? Haya, la pili nimepoteza nini? Usimalize tu mwaka, usifurahie tu kukaa na umalize mwaka mpya, lakini uangalie in 24 umepata nini ama umepoteza? Yes, in your life. Hata na kama wale mko na familia, angalia umeruhusu nini? Watoto wako umeongeza mwaka, hata wewe umeongeza. Leo na mimi nitafikisha 60 years nikifika next, kuanzia jioni ya leo nitafika 60. Sinashukuru Mungu. Na faida zingine zenye nitaangalia na mwambia Mungu asante sana.
Yes.
Kwa hiyo Mungu wa neema wasaidie.
Amen.
Na naomba kwamba next year ikiwa Mungu atutalia tukue hapa. Tunakuja sasa, mtakuja kama wahubiri sasa.
Yes.
Nyinyi ndio mtakuja kuhubiri, sio sisi. Sisi tunawashuhudia tu tukisema wahubiri wafanye nini?
Yes.
Mnatoa ushuhuda.
Yes.
Haleluya. Mungu awabariki sana. Sitaki ninene mengi kwa jina la Yesu aliye mkombozi wetu.
Amen.
Sasa wacha tuombe sasa.
Yes.
Baba wetu Mungu mkuu tupendaye, tunakushukuru katika uwanja huu wa kipekee ambao umegharamia we Mungu.
Asante Jehova kwa kuwa wewe ni mfalme, tunakuinua, asante kwa yote baraka zako ziwe nasi.
Watumishi wako wamejitolea kuleta mkutano mkubwa huu hapa wa kula na kula neno lako. Wana wako wamebaki wakisema kwamba Kristo hawajachelewa katika maisha yao, bado wako utawawezesha na mwisho watakuwa washindi. Wasitoe, wasiruhusu hope katika maisha yao, bali watembee mbele wakikutarajia kwamba Mungu atafanya miujiza mikuu jinsi waliofanyia baba wetu Ibrahimu mambo makubwa. Wabariki wanapoondoka, wanapomaliza mwaka wa 2024 jioni ya leo, Mungu wa neema uwakumbushe maisha yao ya mwaka wa 2024, Kila ambao wamepoteza ama wamepata katika faida ya kimwili na hata katika faida ya kiroho.
Haleluya.
Mungu wetu, asante kwa sababu umefanya hayo. Wabariki wanapoenda manyumbani mwao, mwaka mpya wanapoikanyaga, uwabadilishie maisha yao yaweze kuwa mpya. Mwaka kesho atakapokutana hapa, wakuwe wahubiri wakubwa katika uwanja huu. Na kundi kubwa ambaye imeandaa mkutano huu ikiongozwa na Mama Jesse na Jesse na mama ambaye ameongoza mkutano huu.
Hallelujah.
Mungu mbariki sana na jamii yote na familia ambayo imeunganisha mkutano huu kwa jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amen.
Amen.
Barikiwa sana.
Amen.
Nimepanga hii kazi. Mungu abariki sana.
Amen.
Sawa, tunamalizia hapa, I think, si ndio? Mungu abariki, mukuwe na bonane nzuri, happy new year.
Sini nimewapea.
Ya hii mwaka ikuwe mzuri kwenu, tunawapenda na tukae tukifikiria kuna Mungu anatupenda, si ndio?
Subiri, subiri. Msikie, msikie, msikie.
Tukae tukifikiria kuna watu wanatupenda.
Nafikiri tunaweza pigia Mama Jessica kama kofi fulani.
Acha kangoma kamoja.
Tunaanzia na gani?
Tunaanzia, tuambie tunaanzia na gani?
1,
Karibu.
Ngoja
Karibu.
2,
ngoma msanii ako nako.
3.
3,
Imbie kamoja kako.
Imbia.
1,
Wewe ndio unakuja nako, wewe ndio uko nako.
1.
Wewe ndio ulituanzia. Ako nako, acha tuanzishie tuanze.
Tuanzie. Tuanzie.
Tuende makofi atuambie.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani?
Tufuate.
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani?
Wa milele, milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Oh, wa milele, maisha
Azungukia maisha yako. Yawe, Yawe. Yawe, Yawe.
Sawa, siku ingine, siku ingine.
Yawe, Yawe.
Mnabaki. Pastor, tuna
Anabamba.
anabamba jifiri.
Anabamba. Anabamba.
Anaba.
Anabamba. Shikeni kichwa.
Pea watoto switi.
Unajua Anana
Endeni ndio ile switi mtapewa.
Merry Christmas.
Yote nimewapea masalamu. Kwanza tusikie pastor.
Genda ubahereze hariya. Muzanye ibingibi gute kandi?
Kidogo tu wanje waombewe. Kisha tumalize.
Cameraman.
Tunataka kuongea neno moja tu. Haya. Kisha tumalize. Ndio. 1 minute.
Haya, tunapokea pastor atuombee.
Aongea neno
Aongee neno moja tu.
dakika kama 3.
Kwanza pasta ongea.
Kisha watu wasimame.
Pastor, tunakupokea.
Asante sana.
Karibu hapa ndio iko cycle.